Anaweza kushindana na Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta anapanga kujenga reli, anapanga kujenga barabara, sitima anasambaza, kina mama wanajifungua bure, watoto wanasoma na wanafanya mtihani bila kulipa. Yule kazi yake ni kumangamanga na mtego, nasa huyu, sijui nasa huyu, sijui nasa yule. Sasa
Ni mcheshi hata anapotafuta kutoa uongozi wa hii nchi. Vilevile ni mtu mwenye misimamo mikali, anaposhikilia kitu anaganda hapo kama sumaku kwenye chuma. Si mwingine mbali ni William Samoei Arap Ruto aliyezaliwa miaka 54 iliyopita katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu. Aliingia katika ulimwengu wa siasa mwaka 1992 chini ya vuguvugu ya Youth for Kenya 92. Dhamira kuu ilikuwa kuhakikisha kuwa rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi anashinda katika uchaguzi huo. Ruto ambaye wandani wake wamemwenzi tangu akiwa katika chuo kikuu cha Nairobi alikosomea shahada mbalimbali ikiwemo uzamili na uzamifu, amepanda ngazi mbalimbali za uongozi na hata kuonekana kukomaa kisiasa. Hatua yake kubwa ya kisiasa ilikuwa kushinda ubunge wa Eldoret Kaskazini mwaka 1997 kupitia chama cha KANU alipomshinda mwanasiasa mkongwe Reuben Chesire. Alijisabedua kwa ushindi huo huku akifahamu fika alikotoka. Wengi walikosa kuamini jinsi nyota yake ilivyong'aa na nuru kuonekana gizani, kwa kuwa hapo awali alikuwa muuzaji wa kuku, jambo ambalo limemfanya kuwadhamini wananchi wa kawaida hadi wa leo. Inakumbukwa kwamba baada ya Raila Odinga na kundi kubwa la wanasiasa ikiwemo George Saitoti, William Ole Ntimama na wengine walipohama chama cha KANU, Ruto alichukua nafasi ya Raila ya kuwa katibu mkuu wa chama hicho, kisha akamuunga mkono Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2002, lakini juhudi zao hazikuzaa matunda. Katika kura ya uamuzi wa mwaka 2005, Ruto aliungana na Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Najib Balala miongoni mwa wengine ili kupinga katiba kielelezo iliyojulikana kama kielelezo cha Wako. Baada ya Ruto kujiuzulu kama katibu mkuu wa chama cha KANU, alijiunga na chama cha ODM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Uchaguzi huo ulikumbwa na utata, lakini William Ruto alikuwa mstari wa mbele kudai haki hata wakati shughuli za kuhesabu kura zilipokuwa zikiendelea.
The results of Molo. We asked him to repeat those results, and he did. This is a copy of the document of the results signed by the returning officer, Mr. Julius Bisen, who is very well known to me because he was our education officer in Eldoret.
Serikali ya muungano ilipobuniwa, Ruto aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo na baadaye waziri wa elimu ya juu. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, chama cha URP kilichokuwa kikiongozwa na William Ruto kiliungana na chama cha TNA kilichokuwa kikiongozwa na Uhuru Kenyatta na akachukua hatamu za uongozi wa taifa hili. Ruto alichaguliwa kuwa naibu wa rais wa kwanza wa taifa hili chini ya katiba mpya wa mwaka 2010 na baadaye wakashinda uchaguzi wa mwaka 2017 kupitia tiketi ya chama cha Jubilee.
I, William Samoei Ruto,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Pia itakumbukwa pakubwa alitoa kionjo cha kiti cha urais wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuelekea Diego Uholanzi kukabiliwa na mashtaka ya jinai kama raia. Mwana huyu wa Daniel Cheruiyot na Mama Sarah Cheruiyot ameweka rasmi azma yake ya kutoa uongozi kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta atakapotamatisha muhula wake mwaka 2022.
Sikizeni, hata wakati hii harakati kubwa ilikuja hii, tunataka tubadilishe katiba, nobody can stop reggae. Oh. Lakini niliwaambia kwamba reggae itasimama kwa sababu we serve a living God. Nasikiza.
William Samoei Ruto ameweka rasmi azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka 2022 kupitia tiketi ya chama cha UDA, huku washindani wake vilevile wakisema kwamba kuna matumaini kochokocho ya kushinda kiti hicho. Lakini swali linabakia kuwa je, ni nani ataibuka na ushindi katika mashindano hayo? Brian Keter, makala ya wasifu ya naibu wa rais William Ruto.